Good morning, good afternoon, good evening everyone. It determines na uko wapi ama unaniwatch ukiwa nchi gani. And let me say thank you guys again for meeting you once more. Sababu pia kukutana tena ni Mungu guys. And so guys, niko hapa kujibu tu maswali ama maswali mbili tatu ambayo naona watu wakiweza kuniuliza, na nasikia watu wengi wakisema that video zangu hazifikii watu wengi. I'm sorry for that. I think there is something going on with my YouTube channel. Kuna mali inafikanga unakuta kuna kitu either inaendelea na YouTube, either your account kuna kitu inafanyika, so hazitaenda kama venye zimekuwa zikienda before, and I'm really sorry for that. So niko hapa kujibu ili swali naona watu wengi wakiniuliza after tumeanza kuona Freddy kwa Senior Dave Studio. Tukiangalia tunaona Freddy ako na saa, na tukiangalia tunaona kama ni ile ile tu saa ambayo iliweza kuachwa kwa mganga, whereby hiyo saa nilikuwa nimesikia that it was a gift kutoka kwa mpenzi wake Malaika, na sijui kama saa kama ile inaweza patikana Kenya. I think no, but inaweza patikana but not original. So hiyo ni kitu moja tunafaa tuelewe, inaweza patikana but ikuwe sio original. So ile yenye alikuwa amegiftiwa na Malaika it original, whereby haiwezi patikana Kenya. So hatujui hii saa ni ile ile kama ni ingine amekuwa amenunua mfano na ile. So hapo sijui sababu tunajua kule kwa mganga chenye kiliachwa kule, kuliachwa bunduki, socks na saa. Hizo ndizo zile vitu ambazo tunajua ziliachwa kule, ambazo zinafaa kuokolewa ama kutolewa kule, ndio wasisitumie na njia ya hapa na pale za kuangamiza watu wengine ama kuangamiza hata maisha ya Freddy. So hapo kwa saa guys, mimi siwezi sema, siwezi waambia ukweli. Nikisema najua nitakuwa na wandanganya. The only person mwenye anafaa kutupea the update of that watch, ama ilitoka wapi, ama ni yenyewe ama sio yenyewe, ni Senior Dave. Huyo tu ndiye anaweza tuambia, ama Freddy mwenyewe, ama even Apostle Joshua, sababu hatujui inaweza kuwa ilitoka wapi tena. Na tunajua mambo ni mengi, mambo ya kiuchawi ni mengi, na hatutaki kufikiria that inaweza kuwa ilirushwa kwa Freddy, Freddy akachukua kafaa, sababu mambo ni mengi watu wangu. Tukiangalia on the other side of Charles, tunaona venye Charles anateswa kule, although wanasema wao hata hawana haja na kumumaliza, wako na haja na kumtesa, sababu kiongozi wao ambaye ni Senior Dave alionyeshana kuwa ako na nguvu mingi kuwaliko. So that why hawa watu wanateswa, wanawatesa sababu waliona that Senior Dave ako na nguvu kuwaliko. So tunahope tu zile Senior Dave nguvu zake zitaweza kwenda kuwaokoa. Sababu guys, ukiangalia the condition of Charles inatatiza, sababu huyu ni ofisa na angalia saizi, isipokuwa tu mikono anafanya fanya hivi kama kiwete, hatujui yani ni nini kinaendelea. Sababu tukiangalia anakaa tu pale ni mtu anakontroliwa kama remote, kama tu venye unaweza shika remote na uko na cartoon pale unaka control, angalia hivi kanaangalia, fanya hivi kanafanya, fanya hivi kanafanya. So saa hii Charles ako hali kama hiyo ambayo wanaweza kumcontrol, but mi ile imani niko nayo ni kuwa atarudi normal, sababu tunajua Pastor Joshua wameanza mission, na hii mission si bure. Hii mission ndio itaenda ikipomoa hizo madhabahu zote. Hii mission venye imeanza, it might be very tough mission, sababu saizi tumeona wameelekea kwa kale kababu kwenye bunduki iliweza kuachwa, na najua watu wengi wanaweza kuwa wanauliza ni kwa nini ameenda pale, but the reason as to why ameenda pale, pia mimi nilikuwa naona inavaa waende pale, sababu ni lazima wapomoe hiyo madhabahu. Ako kamzee na hata akina Chambe wanavaa kwanza wapambane na hao wachawi, So that wataweza kupata njia mzuri ya kwenda Zanzibar. Otherwise wasipokwanza maliza hizi hawa wachawi wawili hawa nini, safari ya kwenda Zanzibar itakuwa mzito sana, haitakuwa vile rahisi venye tunafikiria. So ni lazima kwanza wapambane na aka kamzee, kama tu venye Pastor Apostle Joshua alisema, wakashike wakavujavuje bila huruma. Kakitaka kuokoka kaokoke, kakitaka kuchomwa kachomwe. Yes, that is what it should be. Then after that waende kwa hango ya Chambe na yeye wa deal na yeye, wa make sure wamefunja kila kitu pale, wa make sure that hata hizo poti zao wamezichoma. In fact hizo zikichomwa wao kwisha. Mm? Zikichomwa tu kule, kama ni kule waende wapatane na ile pot. Ile pot waivujavuje, sababu tuliona si ile ati ya kuvujika ya kurusha inafujika. Ile ni boda boda wa boda boda wa make sure imeisha, wameichoma, yani imekatakatwa hivi, sababu ni poti inakaa hizi za masufuria. So hii si ati yenye unaweza rusha chini hivyo ipasuke. Ile inahitaji nguvu. Ushike kama ni kijiwe ama nyundo, ubode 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 guys, mpaka iweze kuisha na hiyo maji yenye anaekanga hapo, na kale kamchanga kengine niliona anaeka na pale kambaharini. So hizo vitu zote ni lazima Senior Dave kwanza wasafishe barabara. Nilisema ni kusafisha barabara so that watapata the way forward. Walikuwa wameambiwa that after 5 days Charles na Ibrahim wataweza kupelekwa Indonesia. Lakini sababu ya nguvu za Mungu, Mungu ataweza kuwashika. Hakuna mahali watapelekwa. Hapa tunamtumainia tu Mungu. Guys, nimetoka kuwatch kwa Je. Ametusomea maandiko ilikuwa inasema that we just need faith. Hakuna kitu kubwa tunahitaji, ni imani tu. Imani ndio tunahitaji na tuite Mungu na Mungu ataweza kutuitika. So for me I believe that the mission has started. The mission might be very tough, but Senior Dave is going to win. Mungu alimwambia tu ni kuomba tu, ni uombe na mimi nitakuwa pale nikusaidie kupigana hiyo vita. So mimi na hope that Charles wataweza kuokolewa, everything itaweza kwenda sawa, sababu hapa tunafuata vyenye Mungu anasema, hatufuati vyenye sisi tunataka, tunafuata vyenye Mungu anasema, watu wangu. And so guys, mambo na watch na vitu za Freddy hapo tu ni Senior Dave anaweza kuja na ukweli. Mimi personally kwangu sijui, yeah, hapo mimi sijui, na I think kila kitu itaenda sawa, hata kule kwenye tunaona wamefika, sababu tunaona wamefika kwa territory za aka kamzee pale. Sasa tunangoja ile vita yenye itakuwa pale, tuone Mungu wetu akitenda, sababu tunamtumainia Bwana, tunangoja Mungu afanye jambo, tunafanya Mungu apomoe hiyo madhabahu yote ya kishetani. And so guys, nawapenda sana tena zaidi. Let us meet to the next video. Bye. I love you guys.